Sports News hii leo, Msuva asema Waganda bado ni wagumu, lakini hawatoki kesho katika uwanja wa Mkapa, mechi ya kufuzu AFCON 2024 kule Ivory Coast. Serikali yataka mchezo wa gofu utambulike kitaifa na kimataifa. Na Antonio Conte atupiwa virago na klabu ya Tottenham Hotspur kule katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Twende katika taarifa yetu ya kwanza ambapo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Simon Msuva amesema wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mechi yao ya Uganda hapo kesho katika uwanja wa Mkapa, ambapo Msuva amesema katika kundi lao Stars bado wana wakati mgumu, hata Uganda pia wana nafasi ya kufanya hivyo pamoja na timu zingine, lakini wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata alama tatu katika mchezo huo, na huku milioni 10 za Mama Samia zikiwaongeza ari kwa wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Huyu hapa Simon Msuva akizungumza.
Lakini Mungu ameweza kutujalia na tumeweza kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo, hatujamaliza. Kikubwa tunaendelea, tunataka tupambane mchezo wetu wa kesho ili tuweze kushinda, tuweze kukaa vizuri kwenye group letu, kwa sababu bado group bado lina nafasi kubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunapeana motisha, na ukizingatia hapa kapteni hayupo Samatta, lakini pia amekuwa ni mtu wa kipekee kwenye timu yetu, anatupa sana support wachezaji, anatuhimiza kila siku tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu focus na game ya kesho, hiko ndio kikubwa. Rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu na kuweka motivate, ameweza kutumotivate sisi wachezaji ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia ukiacha kutumotivate, hii ni tunaipigania nchi. Hata kama ingekuwa hajaweka ahadi, ilikuwa lazima tupambane kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri ametumotivate, lakini sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kuwepo hapa. Unajua kuwepo kwanza timu ya taifa ni jambo kubwa. Kuna nchi zingine wana wachezaji wanapambana wawepo timu za taifa zao, lakini hawapati nafasi hizo. Ila sisi ambao tuko hapa naamini tunawakilisha, sio sisi tu, tunawakilisha Watanzania wote kwa ujumla ambao wanakuwa majumbani na ambao wanakuja kwenye mechi.
Na wakati huo hamasa ikizidi kuendelea, na hii leo rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji akitoa tiketi 5,000, lakini pia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa licha ya kununua tiketi 2,000 wiki iliyopita, lakini hii leo amesema kwamba ametangaza ofa pia tiketi na usafiri kwa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikalini wote ambao wanashiriki katika kikao kazi cha 18 kwenda uwanjani katika mchezo wa kesho kushangilia Taifa Stars pale katika dimba la Mkapa. Na Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Tukiachana na hilo, tugeukie katika mchezo wa gofu ambapo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hapa nchini itahakikisha kwamba inapaza sauti katika kuhusu kutangaza mchezo wa gofu ili kuhakikisha kwamba mchezo huo unapata maarufu kwa hapa nyumbani pamoja na anga la kimataifa. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA wakati alipokuwa akifunga mashindano ya Lugalo Golf Open ambapo yeye alikuwa kama mgeni rasmi ama mwalikwa. Mwinjuma ameongeza kwamba klabu ya gofu ya Lugalo kwa kutengeneza mazingira rafiki yatasababisha pia watoto kuweza kuibua vipaji vyao pamoja na wananchi wengine ambao wanakwenda kufanya mazoezi na kujifunza mchezo wa gofu, na yupo tayari kabisa kuonyesha ushirikiano wowote ambapo klabu hiyo ya gofu ya pale Lugalo itauhitaji. Na namkumbuka sana nahodha wa klabu ile ya gofu pale Lugalo, Bwana Masai. Nafikiri itakuwa ni habari njema sana, nahodha wa klabu ya gofu pale Lugalo Japhet Masai. Twende kwengineko kimataifa ambapo meneja Antonio Conte ameondoka katika klabu ya Tottenham Hotspur kwa makubaliano maalum baada ya kuiongoza klabu hiyo kwa miezi 16 ama mwaka mmoja na miezi 4. Conte aliwaita wachezaji wa Spurs wa binafsi na pia klabu hiyo imekosa utamaduni, na hivyo katika mkutano wa waandishi wa habari baada ya mechi yake ya hivi karibuni dhidi ya Southampton akitoa shutuma hizo kwa klabu pamoja na wachezaji. Lakini pia Spurs wako katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini England katika mashindano mengine pia wakiwa wametolewa mashindano yote ikiwapo katika kombe la FA, kombe la ligi na ligi ya mabingwa barani Ulaya pia wakiaga ama wakifungasha virago. Na nafasi ya 4 pia wanakabiliwa na upinzani mgumu sana kutoka kwa timu kama Spurs, Liverpool wakiwa wananyemelea katika nafasi hizo. Msaidizi wa Conte Cristian Stellini pia atakuwa kama kocha mkuu aliyesalia akichukua nafasi hiyo, huku kiungo wa zamani Ryan Mason akiwa kama msaidizi wa Stellini katika kuchukua nafasi ya Conte.
Kwa hiyo wasaidizi wake wanakuja kumkaimu yeye katika kipindi hiki. Lakini pia kuna tetesi kwamba huenda kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Uhispania ametajwa huenda akaja kuchukua nafasi hiyo ya Conte katika kikosi cha Spurs. Kwingineko katika michuano ya Euro, Cristiano Ronaldo alifunga mabao mawili na kuisaidia Ureno kuishinda Luxembourg bao 6-0 katika mechi ya kufuzu kwa Euro 2024. Pia Uingereza chini ya nahodha wake Harry Kane iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ukraine na kuongoza katika kundi C katika michuano hiyo ya kufuzu kwa Euro 2024, ambapo Italia nao walirudi na ari ya ushindi baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Uingereza katika kundi hilo la C, wenyewe walipopata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Malta, ambapo alikuwa ni Mateo Retegui aliyefunga bao lake la pili katika mechi yake ya pili tu kuitwa katika timu ya taifa ya Italia na ambapo pia mabingwa watetezi wa michuano hiyo, huku kiungo Matthew Galumia akijifunga kwa upande wa Malta na kuipa Italy goli la pili kama zawadi. Mtazamaji wa PM Sports News, tumalizie katika upande wa masumbwi ambapo Anthony Joshua amepania kurejea tena katika medani ya ndondi ambapo anatazamia ndani ya miezi 16 ijayo akarejesha makali yake, ambapo weekend hii anakwenda kupambana na Jamie Franklin katika jimba la O2 Arena pale London, ambapo katika kuweka kwake mikakati amesema anahakikisha kwamba anataka ndani ya miezi 16 awe amerejesha mataji yote makubwa, ambapo moja ya mataji hayo yakishikiliwa na Alexander Usyk, lakini pia na bondia mwingine Tyson Fury Mwingereza mwenzake. Bingwa wa zamani wa uzito wa juu anataka kurejesha mikanda hiyo ili kurejesha heshima yake, ambapo alifikia hatua kukata tamaa na kutamani kustaafu katika mchezo wa ngumi. Tumalize katika ligi kuu pendwa ya mchezo wa mpira kikapu kule nchini Marekani maarufu kama NBA, ambapo LeBron James atarejea tena katika jeraha lake la misuli na kuisaidia timu yake ya LA Lakers, ambapo pia ilipoteza katika mchezo huo kwa vikapu 118-108 dhidi ya Chicago Bulls. Ingawa daktari mmoja alipendekeza upasuaji wa kumaliza msimu, lakini James mwenye umri wa miaka 38 alifuata hatua nyingine na kumpata mtaalamu wa miguu ambaye amemrejesha uwanjani haraka sana kiasi kwamba hakutaka kumtaja daktari wake. MVP huyo wa zamani alifunga alama 19 ingawa alikaa nje ya uwanja kwa takriban mwezi mzima na ilisemekana huenda angekosa katika msimu huu, lakini habari njema kwa mashabiki wa James, amerejea na amefunga alama 19 katika mchezo ambao umepigwa alfajiri ya leo katika NBA kule nchini Marekani. Lakini kabla kuondoka katika PM Sports News video yetu ya leo, na kupa somo kwamba imani za kishirikina kwetu, yani Afrika, zimetawala sana. Angalia huyu ndege alikwenda kwa shabiki kule kwa wenzetu, mashabiki alifurahi sana, akampetipeti yule ndege ambapo alitua katika kichwa chake. Je, huku kunguru tu akiingia watu wasema kwamba kuna mtu apiga misumari ama uchawi. Tuangalie video yetu. Ya, namna hiyo nafikiri ingekuwa kwetu ingekuwa balaa pale, yani katika ile jukwaa yule ndege angerushwa, pengine sio angechinjwa pale pale, lakini huyu mzee alimpokea ndege na akawa anacheza naye akamshika. Kwa ni kwa wenzetu paka hawa pia tunaonaga akiingia uwanja wa Taifa basi anakimbizwa, kunguru akitua pale katikati inasemekana kuna mambo yalifanyika, lakini kwa wenzetu hii ni kawaida kwa wanyama kuingia uwanjani na wanaenjoy kutoka kwa viumbe hawa. Basi mtazamaji wa PMTV, tamati ya PM Sports News, mimi naitwa Juma Idi. Usikose pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kule TikTok, Twitter, lakini pia kuna Instagram kwa jina la PMTV TZ, lakini pia unatupata hapa YouTube, bonyeza PMTV Tanzania, uendelee kusubscribe na kuenjoy vipindi vya michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka kesho. Bye bye.